Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Kamdam, habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Kumbuka kwamba uko nami G kama G Sister G. Siku ya leo nimetembelea sehemu fulani ya Amazing ambako nimekutana na mwanakaka P-Boy. Nafikiri unamfahamu. Lakini tutakuwa na mambo mengi ambayo tutajadili kwa siku ya leo, na za chini chini nimesikia kwamba kwenye taarifa ambayo ipo na ina vibe kali ya tarehe 9 ya mwezi wa 3 kuhusiana na Nyago Man. So za chini chini tumesikia kwamba na yeye ni mmoja wapo ambaye amepewa mwaliko. So tukawa na mengi ya kujiuliza. Kwa hiyo siku ya leo sijui atatuambiaje.
Kwanza nipo fresh, alafu kuhusiana na tarehe 9 niseme tu nitakuwepo kwa sababu mwaliko ushanifikia tayari. Nitakuwa na crew nzima Team Streka, so mafans wetu itakuwa ni fresh. Watukuta pale ukumbini hiyo tarehe 9. Yeah. Itakuwa ni fresh. Kwa hiyo naomba tukutane tarehe 9 kwenye shughuli ya Dogo Nyago.
Kwa hiyo shughuli hiyo kwako wewe umeichukuliaje kwa mfano?
Hii si fresh tu kwa maana ni sherehe ya uzinduzi, so nitachukulia kawaida kama tulishafanya. Ila ni lazima tu support, nitakuwepo pale kwenye tukio.
Ila kuna za chini chini ambazo zimesikia kwamba ni EP ndio, lakini kuna ndoa ambayo itakuwepo. So kwako wewe sijui kama na hilo ushalipata au vipi?
Taarifa za ndoa mimi nazisikia, so tunaenda kushuhudia sio tarehe 9. Kwa sababu confirm kwamba ndoa ipo, haipo kwa sababu nimealikwa hata mimi pia. So tunasubiri tarehe 9 tuangalie pete atavishwa nani na mme wa fulani atakuwa ni nani. Yeye ndo kama hivyo.
Au unanipiga na kitu kizito, maana kwenye mtandao wa kijamii tumefuatilia Nyago Man mwenyewe ameposti wako na Dogo Zuu. So kwako wewe unanichanganya kivile, so ingetakiwa ungeniambia tu vizuri ili ni mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV angeipata hilo.
Ya kiukweli mimi siwezi nikasema kwamba niongee kiuwazi zaidi kwa maana shughuli ni ya mtu mwingine. So kama nimealikwa inawezekana kule ndo tunataka kujua nani anaolewa na nani ambaye anaoa. Na kama ni Nyago na Zuu basi fresh ni poa, tutabariki ndoa basi mambo mengine yaende.
Ya vipi na kazi yako inaendeleaje?
Mimi napambana, nipo fresh, kazi inaenda vizuri.
Ni kitu gani ambacho sisi kama mashabiki zako unatuandalia kwa siku hizi mbili tatu?
Awali nimedrop audio majuzi kati na video itakuwa leo out na saa 3 usiku. So ningeomba support yao kwa kutusaidia kushare na kugawa kazi, au kushare tu kwa mafanzi wao, mafanzi wetu pia wapate kazi mpya ya Singomaza. Yeah.
Ya, ila kuna taarifa ambayo nilipata kikawa kimeniuma kweli, kikawa kimeumana kivile. So katika kazi zako unazifanya ndio, lakini Chimama inakuwa ni hivyo, sijui ana wivu nini. Sasa sijui changamoto gani ambazo unakutana nazo kuhusiana na hilo.
Chimama wife wangu. Ya wivu kwa mwanamke lazima iwepo kwa sababu kazi ya sanaa au niseme sisi wasanii lazima uwe mwanamke ambaye atakuwa anakuelewa kwa kazi zako. So ukioa bisho hamtoelewana na ndoa haiwezi ikadumu. So wife ananielewa nafanya kazi gani na anajua issue zangu ni issue gani. Lakini lazima mwanamke awe na wivu na mtu wake. Hata mimi pia nina wivu naye. Ndo kama hivyo.
Kwa hiyo tarehe 9 mnatoka au vipi?
Tarehe 9 nitamani nitoke na wife, sema ni mkesha, alafu bado ana kitoto kichanga sana. Siwezi nikamruhusu akeshe pale.
Kwa hiyo unatoka mwenyewe au kuna mengineyo ambayo yataendelea?
Mimi natoka mwenyewe na watoto wangu, eh.
Kweli? Kweli kabisa.
Kweli.
Amna, usije ukasema kwenye nani alafu mtu mwingine kimoja kikawa kinaumauma kivile.
Basi wakiniona mtu mwingine wanizingue, lakini nishatangaza tayari natoka mwenyewe na watoto wangu wa kazi wakina Sevia, Uber fresh. Yeah.
Okay, ni sawa, ila za chini chini nimesikia kwamba kuna kazi unaiandaa na hivi soon inatoka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV angehitaji kufahamu.
Ya kazi ipo, ila kazi ambayo ilikuwa mezani ndio hii Singomaza na tumeiposti na video leo ndio itakuwa ipo out. So kuna kazi ambayo tulifanya na kina Dorea, kina Polite ndio hatujaitangaza. Tukiposti cover basi nitaongea na mashabiki tujue jinsi gani ya kutembeza kazi.
Ila bro, ya kwa hapa nyumbani kwetu watu wengi wanakukubali sana. Sasa sijui ni mbinu gani ambazo unazitumia zaidi, maana tukifuatilia huku mitaani yani unasikia P-boy, P-boy. So tunakuwa na mengi ya kujiuliza kuhusiana na hilo.
Ya lazima nipende sana kwa sababu nilianza kuelimisha toka kitambo mpaka leo bado nafanya vizuri. So ni mashabiki zangu nawapenda pia kama wanavyonipenda.
Ila po tofauti. Na ndio kwa maana nilitamani mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV alisanukie kwa siku ya leo. Uko tofauti, unapendelea sana yani na ni sound zile za nyumbani kabisa, so sio za kibongo sana zaidi, no, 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 no. Kwa hiyo ungetufafanulia zaidi kuhusiana na hilo nalo.
Sema wengi wanamfahamu P sana, wao wanasema wanampenda P kupitia nyimbo zake za rumba. Lakini P mwondoko wote mimi natembea nao, ama piano, rumba, reggae nini naenda fresh.
Ila wengi wamenizoea kwa mfumo wa rumba kwa sababu ndo nyimbo ambazo nazifanya sana. Yeah, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo kwa mwaka 2024 wewe unatuambiaje? Wengi wanapendelea sijui kwamba mwaka huu lazima tutoboe, au mwaka huu lazima tuwe na maokoto. Kwa hiyo kwako wewe msemo ambao unaoandaa kwa mwaka huu ni msemo gani?
Mwaka huu mimi naona ni msemo ambao naweza nikawaambia mimi kwa upande wangu naona ni msemo wa mimi napambana sana mwaka huu.
Wewe unapambana mwaka huu. Jamani, hata mimi nitapambana mwaka huu. Ya, ni msemo mzuri, ni msemo mzuri na nafikiri unapangilia kutoboa ndio. Sasa unatuandalia kitu gani ambacho utatoboa nacho mwaka huu?
Mimi nasi vyuma vipo. Ya, wa enjoy kwanza Singomaza, so kuna kazi inaitwa Chombo ya Bosi, kuna Nitekenye. Kwa hizo kazi wakizisikia lazima waelewe huyu hapa ni P na hii hapa ni kazi ya kibigi na zitakuwa ni hiti. Yeah. Ndo kama hivyo.
Kwa hiyo na mimi nikitamani kujiunga kwenye timu yako vipi?
Ni fresh, sema ni mikataba ikae fresh au tukubaliane artist ambaye anasajiliwa na mkataba management. Mkioana fresh basi tunaishi Team Striker. Yeah.
Kweli. Kwa hiyo management ipo sawa au vipi?
Management ipo fiti.
Mshahara kama kawaida.
Kama kawa.
Ah, mbona unaniangalia kwa jicho la pembeni? Ah, unataka unikonyeze au vipi?
Ah, mna mshahara upo kila mwisho wa mwezi madogo anapata 50. Kazi kienda fresh wanaingia hata kwenye 70, 100 hapo. Lakini 50 kabisa ndo hela za mwezi kwa ukawaida. Yeah.
Kwa hiyo kwako wewe nayo ni hiyo hiyo au vipi?
Mimi tofauti nao sana.
Ah, kivipi? Kivipi maana hata mimi mwenyewe natamani wewe kama wewe, so ningehitaji kufahamu zaidi.
Na tofauti kwa sehemu moja, kwa maana management ya P sio ya Team Striker. Kwa hiyo malipo yangu mimi na management yangu na malipo ya Team Striker na management ya Team Striker ni tofauti na malipo ya P. Yeah, mimi nipo kwenye 200,000 au naishi kwenye 50 inawezekana.
Kwa hiyo management ipo tofauti au vipi ndo ambacho sijaelewa vizuri?
Ya P ni P, Team Striker na management. Ya kwao binafsi, P Boy mimi kama mimi na management yangu mimi binafsi.
Okay. Ya, ni sawa. Ila kwa siku ya leo tungehitaji neno moja kwa mashabiki zako, unawaambiaje kuhusiana na mwaka 2024, wakutegemee kwa kitu gani nini? Mazagazaga mengi kama hayo ikiwa kimeumana nini? Yeah, of course.
Mimi niseme kwamba nilipoa sana mwaka jana. Lakini mwaka huu mimi ningewasogeza wasogelee channel kwa maana mwaka huu kazi sio za kitoto. Tutaishi nao mpaka mwisho wa mwaka, mpaka mwezi wa 12. Ni P ana drop kazi zake na watoto wake wa Team Striker. So sitopoa na moto hauzimwi.
Kwa hiyo kwenye competition ya mwaka huu unategemeaje? Yes, utakuwa wa kwanza au vipi?
Ah, mimi competition niseme kweli ni mambo ambayo sijifeel sana kukaa au kuingizwa tena kufanya competition hapa nyumbani.
Kwa nini?
Kwa sababu figisu nyingi ambazo nishafanyiwa, sasa kuumiumia kila mara na kuwa so poa.
Ah, hapo kuna kitu umenificha. Figisu ni kama kivipi nini eh? Eh, inabidi unifafanulie vizuri.
Ah, kuna vitu vinapitika vice versa kwenye hizi kongamano za wakubwa zetu ambao wanazileta. So sikujisikiaga tena baada ya award ya award gani ile ambayo alikuja akachukua jamaa wangu Dick yule, nikapewa video bora. Kwa hiyo naweza kukata tamaa na kutokushiriki kwenye hizi kongamano zao.
Kwa hiyo kwako wewe unaona kuna nani, kuna za chini chini kama rushwa nini au vipi?
Ah, kuna mambo ambayo alipitika vice versa tu sikupenda, na kama ilikuwa ni rushwa inawezekana.
Kweli? Kwa hiyo unaamini kama kuna rushwa?
Rushwa ipo inaishi mpaka serikalini.
Ah, usiniambie. Hapo umenitibua kabisa, umenitibua na kitu kizito.
Ipo, rushwa ipo, rushwa ipo kabisa.
Okay. Kwa hiyo ndio kimekusababisha usiwe kwenye competition.
Ya Mr. Kagi, yani narizika tu na sifa za mafanzi wangu na wanavyonisupport, lakini kwenye kongamano kule huwa sijifeel sana watu wanihusishe. Labda chukua watoto wangu akina Shobi, Sevia au Uba fresh. Yeah.
Okay, ni sawa, tumekupata kivile. Hata hivyo leo umenikosha, umenipiga na vitu vizito, ila angalau nimefurahi, nimeenjoy kabisa. Asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Nafikiri tumepiga story moja mbili tatu na Mr. P-Boy. Umemsikiliza? Soko na mengi ya kukuambia, nafikiri umesikia mwenyewe kwa masikio yako. So asante kwa muda wako tu. Okay.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.